Ni hivyo kwa sababu nimelelewa kwenye misingi ya Kikristo na si vibaya kushuti mambo ya kidunia. Nilishawahi kusapoti watu wanaoimba mambo ya kidunia. Tena ni wasanii wakubwa, ila sitaki kuwataja, lakini Mungu anajua yeye mwenyewe. Nikaona kabisa roho ilikuwa nakataa. Unajua roho ndo kila kitu. Nafsi ilikuwa inanisuta. Nafanya, napenda kusaidia au kusapoti, lakini nafsi inagoma. Nikaona huu sio upande wangu. Huku ndo niko nilipo huku, acha nibakilie huku huku. Kwa sababu mimi ni mwimbaji pia, naimba kwaya kanisani. Yeah. Ndo maana mambo ya kidunia kidogo nayatupa yani. No, hakuna mtu aliyenikorofisha. Ila tu yani ni vile jinsi nilivyolelewa. Mimi nimezaliwa kanisani, nimebatizwa, nimekomalia kanisani, yani maisha yangu yote ni ya kanisani. Acha nidokeze kitu kimoja. Mimi kwa nini sitaki duniani? Kwa sababu nimeshawahi kwenda huko. Niliwahi kuwa mchezaji, mcheza mziki huu. Yeah. Sasa ile hali ilinikwaza kwa sababu nilikuwa siendi kanisani tena. Yaani ile roho ilikuwa inanisumbua. Yaani nikupenda tu kwenda kucheza cheza music ya kidunia ya kidunia. Sasa ile roho kuitoa ndani mwangu ilikuwa ngumu sana. Sasa nikaona nikapata ule mpenyo wa kutoka kule. Nilivyotoka kule hadi leo huwaga sitaki kurudi. Na hata kushuti mambo ya kidunia hayo ya music hiyo. Sio kwamba eti sitaki, lakini nataka kuwasupport, lakini sasa tuko tofauti. Yeah, lakini siwezi tu. Yaani ni kitu ambacho siwezi tena. Ila nishawahi kufanya, lakini sitaki tena kurudi huko ya, kama kitu kama hicho. Sikuwa nafuatilia sana kivile ya kwa kusikia eti kwamba watajenga zahanati ni kitu kizuri kwa sababu ni kitu kinasaidia, ni uhai wa watu. Kwa sababu kuna watu wengi wanakufa kwa sababu ya magonjwa tu. Aya, lakini kama zahanati tumejenga sisi kama sisi, tutakuwa na ule huruma wa kusaidia ndugu zetu. Kuna wengine wanakufa kwa sababu ya pesa. Najua dunia sasa ni pesa, kila kitu pesa. Mimi nasikia hata Nyarugusu wanalipa hela. Wananunua vidonge kwa hela nini hata mahospitali yale. Maana yake yani maisha yamekuwa magumu, lakini tukijitolea sisi kama sisi, kama wao walivyosema, ni kitu kizuri sana. Kitu kizuri sana tena, yani Mungu awa bless tena zaidi ya hapo, tena waongezee na kuwaongezea. Kwa sababu ni kitu kizuri sana. Kwa hata hapa Marekani tu ni hatari. Ukienda hospitalini bili inayopigwa inakutoa macho. Lakini kama ni sisi wa Bembe wa Afrika tumefanya kitu chetu, tutakuwa na ule huruma wa kusaidia ndugu zetu ya.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Okay, bila shaka mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, ni kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kindakindaki kupitia channel yako pendwa ya Upendo TV. Tunapatikana nchini Marekani, bana, jimbo la Ohio, siri ya Akron. Na leo bana tunakuwa tukikushukuru mara kwa mara kuona kwamba unakwenda kabisa kutufuatilia na kusubscribe na kucomment na kushare bana. Unafanya vizuri sana, unatisha kwelikweli. Na leo bana tuko kabisa hapa kwenye maeneo ya Tallmadge hapa Ohio. Tuna kijana ambapo bana nampenda sana maana ana moyo wa upole, anakuwa anaambia watu. Kwa hiyo natamani kabisa tuweze kuongea naye na tuweze kuongea naye moja kwa moja basi na tumjue kwanza, maana sije nikamuongelea labda sivyo alivyo bana, maana ninavyomtambua mimi utakwenda kutambua pia na wewe. Kijana, habari yako kwanza?
Salama kabisa ya. Kama kujitambulisha kwa jina maarufu ni SK ya, na niseme yani mimi ni cameraman ya, na shoot music video, special choir. Hapana ya kidunia hayo mambo mimi siwezi. Special choir na wedding, baby shower, yani vyovyote vile ambavyo ni masherehe nini, vyote na shoot ya. Na ya.
Bila shaka nikushukuru sana bana. Mimi kuna jambo limenifurahisha kwamba mambo ya kidunia sipo hapo. Sishuti mambo ya kidunia hapo bana. Kwa hiyo unamuima kiongozi raha pale bana. Bana, huyu kijana SK Nilivyokuambia kwamba na moyo wa upole alafu ni mtulivu, tunakwenda kuona. Unajua bana, mtu anaonekana pia hata kwa macho. Na nilivyokuwa nikiambia watu ndio hivi vilivyo, kwa sababu tunakuona pia, kwa sababu wengi hawakatai fedha. Hata wakwenda kurekodi sijui nyimbo za kidunia wanarekodi kwa sababu wanataka zao pesa, lakini wanasema mimi siko huko. Kama ni pesa kani na pesa zenu. Mimi nataka mambo ya kimungu. Kwanza hongera sana kwa hilo.
Yeah, ni hivyo kwa sababu nimelelewa kwenye misingi ya Kikristo na si vibaya kushuti mambo ya kidunia. Nilishawahi kusapoti watu wanaoimba mambo ya kidunia. Tena ni wasanii wakubwa, ila sitaki kuwataja, lakini Mungu anajua yeye mwenyewe. Nikaona kabisa roho ilikuwa nakataa. Unajua roho ndo kila kitu. Nafsi ilikuwa inanisuta. Nafanya, napenda kusaidia au kusupport, lakini nafsi inagoma. Nikaona huu sio upande wangu. Huku ndo niko nilipo huku, acha nibakilie huku huku. Kwa sababu mimi ni mwimbaji pia, naimba kwaya kanisani. Yeah. Ndio maana mambo ya kidunia kidogo nayatupa yani.
Yeah, asante sana. Tuko kabisa kivingine na SK kutoka wapi tena bana?
Michigan Grand Rapids.
Kutoka Michigan Grand Rapids, anakwenda kutuambia kwamba aishawahi kusupport vijana walio katika hali ya kidunia, lakini bana amesema kwamba ya kale amepita, amekuwa ni mapya sasa. Tunakwenda kupiga mastori na SK ili aweze kutuambia kabisa kindakindaki. Na tuanzie hapo hapo kwanza katika historia hiyo bana, kwa sababu historia hiyo imekwenda kunifurahisha sana kwamba sitaki yale ya kale. Je, walikukorofisha kule?
No, hakuna mtu aliyenikorofisha. Ila tu yani ni vile jinsi nilivyolelewa. Mimi nimezaliwa kanisani, nimebatizwa, nimekomalia kanisani, yani maisha yangu yote ni ya kanisani. Acha nidokeze kitu kimoja. Mimi kwa nini sitaki duniani? Kwa sababu nimeshawahi kwenda huko. Niliwahi kuwa mchezaji, mcheza muziki huu. Yeah. Sasa ile hali ilinikwaza kwa sababu nilikuwa siendi kanisani tena. Yaani ile roho ilikuwa inanisumbua. Yaani nikupenda tu kwenda kucheza cheza music ya kidunia ya kidunia. Sasa ile roho kuitoa ndani mwangu ilikuwa ngumu sana. Sasa nikaona nikapata ule mpenyo wa kutoka kule. Nilivyotoka kule hadi leo huwaga sitaki kurudi. Na hata kushuti mambo ya kidunia hayo ya music hiyo. Sio kwamba eti sitaki, lakini nataka kuwasupport, lakini sasa tuko tofauti. Yeah, lakini siwezi tu. Yaani ni kitu ambacho siwezi tena. Ila nishawahi kufanya, lakini sitaki tena kurudi huko, yani kama kitu kama hicho. Ndo ukorofi huo walionikorofisha. Kwa si watu bali mimi mwenyewe ndo nijikorofisha.
Bila shaka mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, naamini kwamba kijana huyu SK anatuambia madini mazuri bana, anatuambia kwamba moyo ulisita, ndio maana alikwenda kuachana mambo ya kidunia, lakini akamfuata Yesu Kristo kwa sababu ndio njia ya kweli na ya uzima. Anatuambia kwamba alifika kote huko, kama ni mifupa aliyavunja kweli akiwa ni kijana, lakini sasa hivi bana amekuwa mtu mzima mwenye busara yake kutafuta njia ya kweli na ya uzima. Hongera sana kijana. Okay, na twende kabisa moja kwa moja kwa sherehe ya leo. Tumeona vijana wa Buchuma wamefanya jambo kubwa ambalo limekwenda kugusa watu. Kwa upande wako wewe kama cameraman, tumeona umefanya matukio mengi mengi sana, kwa sababu kila nilikuwa nikikuona kwamba unashika vizuri sana video zako. Hivi hapa kwanza tuende kuuliza hili swala. Sawa, ya tunaona kwamba kazi uliyoifanya leo bana kwenye vijana hawa ni nzuri sana. Na vijana hawa tumeona wameongea mambo mengi mengi sana. Lakini kuna jambo ambalo limekwenda kabisa kunigusa sana kwamba watakwenda kujenga zahanati, hospitali kwa sababu ya kusaidia watu. Kwa upande wako ile swala umelichukuaje? Kwa sababu unaweza kaongea mengi lakini ukachukua zile key point. Sasa ile key point ambayo ilikwenda kuongelewa pale, wewe kwa upande wako ulichukuliaje?
Kwa upande wangu niko surprise. Nilikuwa nafanya kazi pale lakini sikuwa nafuatilia sana kivile ya kwa kusikia eti kwamba watajenga zahanati ni kitu kizuri kwa sababu ni kitu kinasaidia, ni uhai wa watu. Kwa sababu kuna watu wengi wanakufa kwa sababu ya magonjwa tu. Lakini kama zahanati tumejenga sisi kama sisi, tutakuwa na ule huruma wa kusaidia ndugu zetu. Kuna wengine wanakufa kwa sababu ya pesa. Najua dunia sasa ni pesa, kila kitu pesa. Mimi nasikia hata Nyarugusu wanalipa hela. Wananunua vidonge kwa hela nini hata mahospitali yale. Maana yake yani maisha yamekuwa magumu, lakini tukijitolea sisi kama sisi kama wao walivyosema ni kitu kizuri sana. Kitu Sana tena, yani Mungu awa bless tena zaidi ya hapo, tena waongezee na kuongezee. Sasa ni kitu kizuri sana. Kwa hata hapa Marekani tu ni hatari. Ukienda hospitalini bili inayopigwa inakutoa macho. Lakini kama ni sisi Wabembe wa Afrika tumefanya kitu chetu, tutakuwa na ule huruma wa kusaidia ndugu zetu. Ni kitu kizuri sana.
Asante sana SK kwa ujumbe mzuri sana ambao kabisa umekwenda kabisa kugusa mioyo ya watu. Wengi wanatamani kabisa uendelee kuongea ongea hayo mambo, maana unaongea mambo mazuri sana SK. Lakini pia atwende hapo hapo, tunaona kwamba siku hizi vijana wanaharibika kwa kuweza kwenye mambo ya anasa, kwa sababu vijana siku hizi wanakuwa wanatumia vileo, wanatumia vitu ambavyo havipo vizuri. Sasa na tunajua kwamba wewe ni Mkristo na huko ulikutoka huko katika hali ya dunia ulikutoka huko. Kwa wale vijana ambao wanafanya jambo hilo, unaweza ukawapa ujumbe upi? Je, ni vizuri waendelee au ni vizuri waache? Na kama wataacha, unawapa dawa gani waweze kuacha? Karibu.
Kwa wao kuacha, ni Yesu tu. Hakuna njia nyingine unaweza ukatumia hapa chini ya jua tofauti na Yesu. Kwa sababu ukimkubali Yesu katika roho na kweli, hayo yote yataondoka. Yaani bila kutumia nguvu, yenyewe tu yatasarenda. Ndio njia pekee ambayo tunawashauri. Na kutumia kilevi sio vizuri, kwa sababu wengi wanajidanganya kwamba ile anaona maybe yuko na stress nini, najua nchi na vitu vingi, stress, lada za kulipa mabili, vitu vingi ni sijui. Ana lada, ana rafiki yake anakunywa pombe, anamshawishi, anaanza kunywa pombe, anadhania eti kwamba ile stress itapunguka. Hakuna. Kwa sababu ile pombe ikiisha, kwanza pombe yenyewe tu ukiinywa ni stress. Kweli utalala sawa, lakini kesho ile stress inakusubiri. Sasa unachokitengeneza ndani mwako ni sumu kwanza. Pombe ni sumu, inakutengenezea sumu ndani mwako. Sigara ni sumu, inakutengenezea. Kweli utalewa sasa hivi, unaongea vitu ambavyo havifai, unafanya mambo ambayo hayafai. Wewe unadhania eti ni dawa, lakini si dawa. Utalala, utaamka, utakuta stress yako inakusubiri na sumu unazidi kuiongeza ndani ya mwili. Si vizuri. Wangefanya mjadala kabisa, yani wangefanya kitu cha msingi waache. Najua kuacha ni vigumu, kuacha kila kitu ni pagumu sana. Lakini ndio maana niwaambia dawa kubwa tu ni Yesu.
Asante sana SK kutoka Michigan, anakuambia kwamba dawa kubwa ni Yesu. Eh bana, hilo ni jambo kubwa kwa wewe ambaye unatumia vileo, lakini pia unayekuwa na msongo wa mawazo ukidai kwamba acha nitumie kileo ili nipunguze jambo hilo. Eh bana, anakuambia dawa kubwa ni Yesu. Ina maana kwamba nenda kanisani, lakini pia kuwa ukisali sana na kuomba sana, lakini pia na kuwa unajikaza hata kuacha, kwa sababu ukifanya hivyo utaasirisha maisha yako. Ikumbuke ya kwamba mtu mwenyewe ndio hujenga maisha yake ya kesho, au sio bana?
Ndiyo kabisa.
Okay, na twende kabisa kwenye kazi yako, maana tunaona kwamba wewe unapiga picha nzuri na lakini pia unashika video nzuri. Hivi inakuwaje? Unaweza ukatuambia ni namna gani kazi yako unazokuwa ukizifanya hizo hapo za cameraman? Maana pia kuna wateja waliopo hapa bana. Sisi hatunaga mambo ya ubinafsi. Tunataka pia mwenye kujua vitu aambie wengine wajue, lakini pia tuite pia wateja waje kwako, kwa sababu unaweza kuwa labda sio umetoka mbali kuja hapa kwa sababu ya kushika. Kwa hiyo unaweza ukawaambia watu namna gani unafanyaje kazi zako? Karibu.
Kazi zangu tu ni simple and clear, ni unicheck. Namba yangu ataweka hapo. Kuna namba yangu ataweka hapo, unaweza ukanicheki kwa namba tu, Instagram, Facebook, TikTok, kote niko. Ni jina moja tu, ni Sekeseke Studio KJ. Yaani anaweza kaandika hapo tu mkaona mawasiliano yangu, unaweza ukanicheki kokote kule tu. Cha msingi tu una testi na unaniambia unataka nini. Basi natengeneza music video, baby shower, wedding. Unaweza ukatembelea kwenye account yangu ya YouTube ukaenda kujionea mwenyewe. Na natengeneza na nyimbo za kwaya. Kuna hiti fulani siku hizi imetoka na miezi kama 6 hivi. Ni hiti kweli, ni hiti kweli. Nimetengeneza kitu kizuri na unaweza ukaicheki. Ni Eshadai Band, wimbo wao wa Kibembe ambao unaitwa ngoja kwanza niangalie tena hapa. Haya, Haya masuala ya lugha zetu za asili haya ni
Angalia, angalia. Nafikiri kwamba tupo kabisa na kijana ambaye anaitwa SK kutoka Michigan na anafanya vizuri sana. Bila shaka unatamani kabisa kuweza kumsikiliza, na akiwa anatizama tizama kabisa kazi aliyokwenda kuifanya, anakuambia kwamba ni kumbuku tu, lakini pia ni kuweza kabisa kuongea, maana biashara ni matangazo na ni kuelewana, kwa sababu anafika mbali, ametokea Michigan. Bila shaka inaitwaje?
inaitwa Tonkembele. Huu wimbo ni hit kweli. Mimi mwenyewe nimependa nilichokifanya, nimependa ubunifu ambao tumeutumia kwenye huu wimbo. Huu wimbo kiukweli mimi unanikosha, na nimependa sana ubunifu ambao niliotumia kwenye huu wimbo. Ni kibali kikubwa sana kwangu kwa sababu kimeniletea wateja wengi sana, na nazidi kupata wateja kwa ajili ya hii hit moja tu ambayo nimetengeneza. Ni nyingi, nimetengeneza hit kama 4, lakini huu moja ni mkali sana. Hata kwa upande wangu mimi mwenyewe waga nakaa nasema kweli hapa nimetengeneza kitu kizuri. Na mengine unaweza ukaenda YouTube kwangu tu ukacheck we mwenyewe ukajiridhisha, kwa sababu ya kuambiwa sio, unabidi ujionee mwenyewe. Ataweka YouTube nani jina channel yangu hapo, jina hapo, utanicheck. Alafu mambo ya booking naweza nikataja namba yangu hapa ni 616-655-4117. Jina unaweza ukaweka KJ au SK. Yeah, unaweza ukanicheki kwenye hizo namba na tukaongea bei na maisha yakaisha.
Asante sana. Bila shaka SK bana, uongeaji wake ni mtaratibu sana, lakini pia kama nilivyokuambia kwamba bana ni mtu ambaye anaonekana kwamba labda anataka hata watu kuwa anaongea na watu, sio mbinafsi, kwa sababu unajua kuna wengine wanakuwa wanaenda kujitamanisha sana, unakuta angalia hivi na hivi, akija anaongea peke yako kujua kuambiwa mengi, huyu jamaa labda anajipendekeza, anakuambia wewe ndio kaangalie mwenyewe, maana ametoa pia tena wimbo Tom Kiembele, au sio? Tom Kiembele Beni Abeja, tumwimbie Mungu bana, au sio? Eh bana, pia Upendo TV tunafanya tu live streaming. Sisi tunarekodi live streaming, tunafanya live streaming na sisi bana. Tunafanya live streaming, yeah, lakini ni maelewano. Kwa hiyo tunakuja kwenye tamasha mbalimbali tunafanya live streaming. Bila shaka pia tunakuwa tunafanya interview kama tunavyofanya interview na kiongozi hapa. Eh bana, mimi napenda sana kuona kwamba tukimsupport kijana afike mbali, kwa sababu kazi anayoifanya ni nzuri sana. Kwa sababu unajua nini? Anafanya kitu kizuri ambacho kina quality nzuri. Unajua siku hizi tunatafuta quality ya video inaonekanaje. Kwa hiyo kijana lazima afike mbali, tumsupport. Lakini pia bana, tusiwe na hali ya wivu. Anayefanya vizuri bana, acha aende bana, nenda kijana, unafanya vizuri. Hongera sana. Na unajua nini, kijana pia ni Mkristo.
Asante sana.
Eh bana, tumeona wewe ni Mkristo. Hivi unahubiri? Unahubiri?
Kuhubiri bado sijawahi, lakini kwenye kipindi cha kwaya nilikuwa nahubiri huko, lakini kanisani sijawahi kiukweli.
Bila shaka sisi Upendo TV tunaga ubinafsi. Sisi tuna TV ya Upendo TV hapa Akron Ohio, na tunaga tu pia tunahubiri. Lakini pia sisi pia TV yetu ni ya Kikristo bana. Mimi mwenyewe ninahubiri. Kichaki Upendo TV live nini utaona mimi ninahubiri. Na tunishakuwa marafiki hivyo, sio? Kwa hiyo ningeomba siku moja nikukaribishe kwenye TV yangu, utakuwa kwanza kuhubiri kwangu, kwa sababu unaona pia una kipaji. Unajua mimi sio binafsi bana. Mimi nakuwa naambia watu kweli, una kipaji. Kwa hiyo siku moja nitakuita kwenye TV. Siku hizi wanatumia pia hata Zoom, tunakuwa live kwenye Zoom. Kwa hiyo ni mambo tu ya kuweza kuongea. Utahubiri kwenye TV siku moja, maana umetoka mbali, Yesu amekutoa mbali, lakini lazima umtumikie sasa, au sio? Bila shaka nikushukuru sana kuona kwamba unatufuatilia kidakidaki. Tutakwenda kupiga story na SK ambapo alikuwa katika hali ya kidunia, lakini ameshaokoka bana, sio wakale, amekuwa wa sasa, au sio? Eh bana SK, tamani tukeshe hapa, lakini muda ndio hivyo. Basi uachie ujumbe wako wa mwisho kwa mashabiki ambao wanaendelea kutufuatilia, na lakini pia Upendo TV kuoji leo, umejisikiaje kujiona Upendo TV?
Nimejisikia faraja sana, maana ndo itakuwa interview yangu ya kwanza mimi kufanya. Sijawahi kufanya interview. Neno la mwisho nitakalosema tu ni kwamba kwa wale ambao wanataka career kama yangu ninayofanya photography, niliwahi kufanya photography lakini nikaacha. Nikaachia wengine ili waendelee, tutakuwa wengi kwenye career moja, hapana, inabidi wengine wafanye. Nitakachowaambia tu wale wenzangu ambao wanataka kufanya kazi hizi, watu cheki sisi ambao tumetangulia, watu cheki. Kama una swali niulize, mimi nitakujibu bila unafiki.
Ambacho nakijua nitakupa. Ambacho nacho nitakupa, ambacho sina sikupi. Ya, na mjikaze, kazi hizi zina changamoto. Kama hivi kusafiri kwenda mbali, umechoka nini, unaenda kulala hoi, bado ende kuedit nini, kupaka rangi, kufanya nani ujuzi wako pale. Ya, mjikaze tu, na nitaomba tuwe wengi, tuwe wengi. Nafurahi sana kuona mafanikio ya wengi, kwa sababu ndo furaha yetu sisi wa Afrika wote, tuone tunajishughulisha. Kwa sababu tukijishughulisha, kunywa bangi hatukutakunywa, kunywa pombe hatutakunywa, kwa sababu tunajishughulisha. Na ndo kinachotufanyaga, unaweza ukamuona mtu kaepuka na mambo mengi ya kidunia sana, kwa sababu hana shughuli ya kufanya, ana mambo anayoyafanya, yani yamemkaa kichwani mpaka yani afikirii mambo ya kidunia. Kwa sababu nini? Una shughuli. Ndio maana tunaambiwa tushughulike ili tupunguze mawazo mabaya. Ya shughuli inakufanya upunguze mawazo mabaya, inakufanya ufikirie tu hiki kitu nitakifanya aje ili iwe the best, the best, the best, na ndo kinachokuumiza kila siku. Mimi nitawaomba sana mjishughulishe, kitasaidia sana jamii yetu. Tafuta kazi, kama una kazi tafuta. Mimi kama mimi nimejiajiri mwenyewe, nilijitafutia kazi mwenyewe, nikasema hii nitafanya hii, na nikajifunza, nikaangalia ma YouTube nini. Kuna mtu alinifunza kabisa bure bure, mwalimu wangu kabisa, sitamsahau kabisa, bure kanifunza, na mimi niko ready kumfunza mtu yeyote yule ambaye anahitaji kufunzwa. Tutafute kazi tufanye, tupunguze uwingi wa kuharibika, tupunguze yani.
Mimi nafurahi sana hali yako na hauko binafsi. Unajua hizi kazi kuna watu wanazisomea na wanapata pesa nyingi sana, hizi kazi za media bana, unajua hilo. Lakini jamaa anakuambia kwamba ni muda wako tu, ukitaka mcheki inbox. Hatunaga kabisa mambo ya wivu sisi. Hii video tutakwenda kuitoa kabisa uweze kuiona na uifuatilie na ushare kwa watu bana, ili watu wapate kabisa madini haya. Unajua bana, kuna jambo ulilolisema limenifurahisha sana kwamba nimejiajiri peke yangu. Hongera sana.
New Sound Records. Nikitafakari wema wako kwangu, minashindwa kueleza. Wema wako kwangu haupimiki Bwana, wema wako haupimiki. Unavyotenda kwangu ni vya ajabu sana, matendo yako hayaelezeki. Fadhili zako kwangu ni za ajabu Bwana, waniwazia mema muda wote. Ebeneza, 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 wewe ndiwe Shaddai, wewe ndiwe Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ndiwe Shaddai.
Minaimba leo.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.